Mbunge wa Viti Maalum Mkoa wa Ruvuma, Mariam Nyoka, ameiomba serikali kuongezea elimu ya alama watumishi walio vyuoni ikienda sambamba na uboreshaji wa miundombinu kwa watu wenye ulemavu wa kuona kwa lengo la kuwatendea haki. Ametoa ombi hilo baada ya kuomba taarifa kwa Spika wakati mbunge wa Viti Maalum Dr. Thea Ntara akitoa mchango wake katika mjadala wa makadirio ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025 bungeni Dodoma mwishoni mwa wiki.
Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasikiliza mchango wa Dr. Thea Ntara, lakini pamoja na uchangiaji wake mzuri nilikuwa naomba aongezee utolewaji wa elimu kwa watumishi walioko vyuoni juu ya lugha za alama, nayo ni uboreshaji wa miundombinu. Asante.
Mheshimiwa Dr. Ntara, unapokea taarifa hiyo?
Na mimi nasema nakushukuru sana sana. Ni kweli tunahitaji watumishi wote wa vyuo vikuu wapewe elimu ya lugha ya alama. Na hii wanaweza kutumia hata hizi foundation zipo zinazotoa elimu hiyo ya lugha ya alama ili kuwasaidia wanafunzi wale wote wanaoweza walio na tatizo la kutokusikia.
Aliyewaletea taarifa hii ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.